A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama leo nataka nikufikishie aya ambazo zitakazokusaidia kwa wewe ambaye unahitaji kuamka usiku wa manane, muda fulani, saa fulani, lakini kwako imekuwa ni ngumu sana. Yani unakusudia kwamba naomba natarajia usiku huu niamke kisimamo usiku nimuombe Mwenyezi Mungu, lakini ukienda kulala ila pengine unatarajia kwamba saa 8 ndio nistuke nikasali, hatimaye unajikuta umepitiliza mpaka alfajiri imekupita. Sasa chukua utaratibu huu, yatumie maneno haya wallahi, kwa muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote unaitaka kuamka, utaamka. Zitumie aya hizi na umwambie Mwenyezi Mungu unataka ni saa gani na dakika ipi uweze kuamka. Maneno haya yanasema hivi: wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahadna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina wa ruk'a sujud. Hii aya inapatikana katika Suratul Baqara aya ya 125. Ukimaliza kuisema hiyo, ukishamaliza sasa kuitaja hiyo aya, mwambie Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwamba unataka kuamka muda gani, na wallahi unaenda kuamka. Inshallah, hii ni zawadi na kuachia wewe, na wewe kaitumie, na utakuja kunipigia simu, Sheikh Khamisi ulisema kweli. Ama kabla sijakuaga ndugu zangu, niseme mimi Sheikh Khamisi Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunatibia na tunaombea dua. Ikiwa una matatizo ya aina mbalimbali, maradhi ya aina mbalimbali, njoo tukupatie tiba, na wallahi tiba ziko vizuri na Mwenyezi Mungu atakuponya. Ikiwa una maradhi ya aina mbalimbali, una mitihani ya aina mbalimbali, njoo naamini Mwenyezi Mungu atakujibia dua yako kwa utukufu na huruma yake Allah Tabaraka wa Taala. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.